Bima Pub, urahisi wa maisha.
Namkaribisha mgeni wetu, tumshangilie kwa makofi na vigelegele vingi sana Mheshimiwa Paul Makonda, katibu wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa anayeshughulikia siasa, uenezi na mafunzo. Karibu. Anayeshughulikia siasa, uenezi pamoja na mafunzo. Karibu sana, karibu sana. Makofi na vigelegele vingi kwa kiongozi wetu. Safi kabisa.
Wewe mnafanya biashara
Lete maiki, nani anayo?
na nani mwingine? Uko peke yako? Wenzako wangapi?
Kiongozi,
Nyie mnafanya biashara pamoja au?
ndio mimi naendesha bajaji.
Nikiwapa hii zawadi nitakuwa nimekosea?
Asante, asante. Huyu ataipokea, asante. Huyu mimi nampendekeza huyu. Asante.
Sasa hivi tunavigawa vyote. Hakuna atakayeondoka navyo. Mpe mic. Mpe mic. Tunagawa kwenye hivi hivi tunagawa kabisa.
Asante. Hey. Kwa lazima ugae saa hizi kwanza subiri vikombe vigawiwe. Kitu unataka kuongea na wewe. Samahani ukinipa maiki. Kiongozi Makonda.
Mambo mawili ya haraka. Moja, asanteni kwa kutukaribisha Kawe. Lakini la pili, hapa tu tumekubaliana kwa kutazamana, tunahitaji kukaa kutafuta majibu ya changamoto. Kila mtu ana haki na kila mtu ana haki ya kusikilizwa, lakini kubwa kuliko kupata kile ambacho amekitafuta kwa muda mrefu. Nasikia mzee wangu anaongelea habari ya fedha za TASAF, tumemsikia mzee wangu anaongelea habari ya kumbukumbu ya kumwenzi Mwalimu Nyerere, na kila mmoja hapa tukimuuliza anasema na kakaangu hapa anasema barabara. Kwa hiyo yako mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi. Mimi niwaombe niruhusu nije tena mahali, nije ziara ya kazi. Leo hapa nilipo nimekuja kuwasalimia, lakini kuwashukuru kwa kunipa nafasi. Nyinyi mmeshiriki vipi maombi yenu? Hata hizi sauti mnazozipaza hamwezi mkasema kwa mtu msiyemwamini. Kila mtu anataka kuongea kwa sababu ipo imani mlionayo kwangu, na mimi hiyo imani ni deni kwenu. Niruhusu nisionekane mchelewaji ambaye siendi na wakati. Kwa wale niliokuwa nimewataarifu kwamba naenda muda fulani nikawaone, lakini hii hali mimi nataka nirudi na nimesema kwenye mkutano kwa wazee na kuja kufanya ziara maalum kwa wilaya kwa wilaya kusikiliza kila kero na changamoto. Ndio namna pia kujua utekelezaji wa nini. Na mimi ndani nimesema hamna ugomvi na Rais Samia, nyinyi hamna ugomvi na mwenyekiti wetu wa chama taifa, wala waziri mkuu, wala makamu wa rais. Ugomvi tulionao watendaji wetu hao walioko kwenye halmashauri manispaa, ambao wao kazi yao ni kutokumthamini mwananchi na wanafanya jambo wanalojisikia kwa mgongo wa kujiita wataalamu. Hao ndio wanadhulumu haki za watu za ardhi, wanadhulumu haki za watu, wananyanyasa bodaboda barabarani, wanasumbua mamachinga. Kwa nyinyi nipeni muda, Nipeni muda na mimi nifanye kazi, na nawaahidi hakuna kurudi nyuma. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.